Miaka 40 iliyopita nyuma, siku kama ya leo ni siku muhimu sana katika maisha ya moja ya mastaa wakubwa nchini Tanzania ambao wamedumu katika ustaa kwa muda mrefu bila kuchuja, bila kupoteza thamani yao, lakini pia bila kuchokwa. Basi na star huyo ni Kajala Frida Masanja, moja kati ya masuperstar kabisa, shemeji wa Konde Music Worldwide enzi hizo, lakini pia mtu ambaye leo hii anatimiza miaka hiyo 40, lakini anatengeneza kitu kingine kikubwa ambacho kimeenea kupita kawaida kupitia mitandao ya kijamii. Yeye na Marioo tayari kuna jambo linaendelea ambalo watu wengi wamedondoka nalo, na kwa namna moja ama nyingine kama uthibitisho sasa, amepitisha na yeye kwamba hakuna namna, tutafanyaje sasa. Marioo ameweka picha ya Kajala huku ameambatanisha na wimbo Maokoto ambao ameshirikishwa na Billnass, ni ngoma mpya kabisa. Kaandika hivi: happy birthday to you mama mkwe, mama mkwe wangu, kipenzi changu, may God bless you abundantly, nakupenda sana Kajala. Narudia, happy birthday to you mama mkwe wangu, kipenzi changu, may God bless you abundantly, nakupenda sana Kajala Frida. Kajala akaja akajibu, na hapa ndipo pamekuja kutengeneza gumzo kubwa sana. Amesema hivi: thank you so much son, unajua vile nakupenda zaidi. Ina maana Kajala ameshathibitisha kwamba Marioo ndiye mpenzi halali wa mtoto wake. Maana amesema hapa nakupenda sana mwanangu. Sasa kuna replies kidogo ambazo zimepita kwa Kajala, akasema happy birthday baby baby. Mwingine anasema birthday baby dear, Mungu azidi kukutunza. Anasema hata Ray si ulisema hivyo hivyo, afu ule wenu aje, ole wenu aje amwache Paula, mwanze kusema oh, heshimu waliokufunza kuvaa na mambo kadha wa kadha. Lakini wengine akasema mimi nilikuwa nasubiria tu jibu la Kajala. Tunashukuru kwa sababu Marioo hajipendekezi tena na wewe umetambua kama kweli ni mkwe wake. Mwingine anasema kuna mama mkwe alafu kuna mother in law. Huyu ni mother in law, mama mkwe ni mama Kimbo. Mwingine akasema mama mkwe konyo yesi. Mwingine akasema kila mwaka anapata mkwe mpya wa kumuishi, huyu mama abarikiwe sana. Mwingine akasema twanga kote kote Omari, kama nini itafaa, ujinga kweli. Mwingine akasema Team Kajala, Team Paula, Team Marioo, Team Chui Jike. Anasema gonga like hapa tujuane, kama kweli wewe unapenda kapo ya Marioo na Paula basi mwambie Kajala hapa asiwaze. Mwingine akasema huyu ni mama mkwe kweli. Mwingine anasema we omba tu kwa mama mkwe. Wengine wanaandika ujinga kabisa. Ukiangalia picha ambayo ameiweka Kajala na ambayo ameiposti Marioo ni changamoto. Of course mama mkwe ni umri umeenda at 40, lakini ukimwangalia Kajala ni definition halisi ya mwanamke ambaye bado anadai, bado yupo kwenye chat na anasumbua mabinti wengi sana. Mwingine akasema sijui nacheka nini. Nakumbuka mwaka juzi tarehe kama hii Rayvanny naye alimposti Kajala na akamuita mama mkwe kumuishi happy birthday. Leo Marioo, sijui mwakani atakuwa nani. So utakuja kugundua kwamba baada ya posti hii ya Marioo mambo mengi sana yameibuka na watu wengi wanazungumza mambo kuhusiana na Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Binafsi mimi kama mimi, mambo ya Paula, Kajala, Paula, Marioo, Paula, Rayvanny kiukweli hayanihusu, ila kama star lazima tuyafahamu. Ila kwa leo I'm wishing happy birthday Kajala. Mungu amjalie afya na neema zaidi katika maisha yake. Mungu amkumbushe toba pale alipomkosea, lakini pia akumbuke mwisho wake uwe mwema zaidi. Duniani yote tunapita, sidhani kama kuna haja ya kumwombea mabaya mtu yoyote. So Kajala awe na kila lenye heri. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alimjalia muonekano, lakini pia na sura isiyozeeka. Mungu aendelee kumpatia kila hitaji la moyo wake. Kila la heri. Happy birthday to you Kajala.